Kubwa la watu katika viwanja hivi vya Mbimba mkoani Songwe wilaya ya Vwawa linatishia amani, kwamba lina matumaini makubwa kwa mheshimiwa mgombea kiti cha urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye leo ametinga katika viwanja hivi hapa. Moja kwa moja ni viwanja ambavyo vyenye kutishia amani kubwa kabisa kabisa. Watu waliojaa hapa sio mchezo. Kila sehemu tukikwenda, unakwenda mkoa kwa mkoa unazidiana. Leo hii katika viwanja hivi watu wamekuwa ni wengi, wamekuwa si watu wa kawaida. Tuko live kupitia MKANA Online TV katika viwanja hivi, nikiripoti kutoka viwanja vya Mbimba, wilaya halmashauri ya Vwawa mkoani Songwe, katika maeneo haya ambapo wananchi wamekuwa ni wengi mno wa kutishia vibe kubwa kwa kweli katika maeneo haya. Na mheshimiwa atakuwa ni punde mwenye kutoa ilani za sera za CCM kwa wananchi hawa ambao waliokuwa katika maeneo haya. Kumbuke mko live kupitia MKANA Online TV ambaye afisa habari mkoa wa Morogoro.
Tuko mkoa wa Songwe,
Tupo live kupitia MKANA Online TV katika maeneo haya sasa hivi hapa ambapo Mheshimiwa Rais atakuwa ni mwenye kuongea na wananchi kwa ujumla hivi punde.
halmashauri ya mji wa Vwawa, katika viwanja vya Mbimba ambapo mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya CCM amekwisha wasili katika viwanja hivi.
Kama hiyo haitoshi, umetupa bilioni 6.5 kujenga chuo cha ufundi cha mkoa wa Songwe, chuo cha VETA. Fedha zimekuja, chuo kinajengwa, vijana wanajiandaa kuanza. Ulitukubalia ombi letu, tunakushukuru sana sana sana. Katika hilo mwaka huu zimekuja fedha zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya kujenga barabara ya lami kutoka Ichenjezya inakwenda hapo shule ya sekondari Ichenjezya, imekuja kutokea kwenye uwanja huu inaunga hapa kwenye strategic city.
Mkumbuka ndugu wa Tanzania, tuko live kupitia MKANA Online TV kwa muda huu ambapo Mheshimiwa Rais mgombea urais katika kiti cha CCM bado hajaongea, ambapo si punde atakuwa ni mwenye kuongea na wananchi katika viwanja hivi vya Mbimba.
Tunakushukuru sana kwa hilo. Katika mradi huo yapo mambo mawili makubwa ambayo nayo umeridhia fedha zitoke zaidi ya bilioni 3 moja na nyingine bilioni 3. Tuliomba stendi ya mkoa, mkoa wa Songwe una stendi ya mkoa, umeridhia, zimekuja kwenye strategic city zaidi ya bilioni 3.9 zimejengwa kwa ajili ya stendi ya mkoa hapa.
Tumeshuhudia maajabu ya viwanja hivi, kila unapokwenda viwanja vimekuwa ni wenye kuzidiwa.
Lakini kama hiyo haitoshi, umeridhia tena fedha zaidi ya bilioni 3 zijengwe kwa ajili ya kujenga soko la mazao la kimataifa kwenye eneo hili.
Mkoa huu umekuwa na watu wengi sana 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 kupita mikoa mingine ambayo tulikuwa tukitembea. Mkoa huu umezidi kuwa na watu wengi. Haya ni mapenzi ya wananchi kumpenda kiongozi wao ambaye ni Daktari bingwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kama jimbo la Vwawa sisi Songwe oye! Songwe oye! Mheshimiwa mgombea, yaani nikiamua kuendelea kuongea ni mengi mno uliyoyafanya, lakini toshe tu, nilikuwa naonyesha ushuhuda wa machache tu yale ambayo umeyafanya, lakini ni mengi sana umeyafanya.
Hapa nipo baadhi ya wajumbe wako katika maeneo haya. Vipi, unaonaje hili vibe katika siku hii ya leo katika viwanja hivi vya Mbimba ambapo mgeni rasmi ambaye Daktari Samia Suluhu Hassan bado hajaanza kuongea na wananchi?
Nimekutana kwenye elimu ambapo imekujengea shule mpya nyingi hawajadili jimbo la Vwawa. Shule za kidato cha tano zimekuwa tano, haijawahi kutokea.
Nakwambia vibe ni vibe la kutosha.
Ndio.
Wewe ndio uliyeweza.
Wananchi wa mkoa wa Songwe
Ndio.
Kama hiyo haitoshi, kuna
wamehamasika vya kutosha sana, kwa
Ndio.
chuo cha watu wenye
sababu
Ehe.
ulemavu kinajengwa chuo hapa kwenye
wameona jinsi mama huyu Dkt. Samia Suluhu Hassan
Ehe.
jimbo la Vwawa. Kama hiyo haitoshi,
alivyotekeleza miradi ya maendeleo katika mkoa wa Songwe.
Neno moja kwa wananchi wanaokutizama kwa muda huu.
umetupa bilioni 4 kujenga shule
Wananchi wa mkoa wa Songwe
Ehe.
ya kidato cha
ninawahamasisha
Ehe.
tano ya wavulana kwenye mkoa.
wajitokeze siku ya tarehe 29 Oktoba kutiki
Ndio.
Yote haya
Ehe.
kwa Dr. Samia Suluhu Hassan,
Songwe
Ehe.
kwa madiwani wa CCM na wabunge wote wa
Ehe. Ehe.
Samia
CCM, ili
Ehe.
oye!
kuendelea kumpa heshima mama huyu aliyefanya mambo makubwa kwenye mkoa wetu.
Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Songwe,
CCM oye!
Oye, ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla, afisa habari wa mkoa wa Morogoro, nikiripoti toka eneo hili la tukio.
nikiamua kuongea nitapoteza muda, nitamaliza muda mwingi.
Shukrani jazila.
Naomba
Jina lako ulikuwa unaitwa nani lakini?
Jina langu mimi naitwa Mwalimu Emilia Mwakyoma, ni
mama, tunakushukuru sana,
Ehe.
mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa mkoa wa
Ehe.
tunakushukuru kwa yote uliyotutendea.
Songwe.
Wanawake mnaweza hamwezi?
Wanawake tunaweza na UWT ni moto moto,
Tunasema hatuna mji
Moto moto.
na Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki.
mwingine sisi tarehe 29.
Sawa. Hapo viwanja unavyoona hivi vimesheheni watu wengi sana katika maeneo haya ambapo zinasubiriwa sera na ilani za Chama cha Mapinduzi, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatinga katika Vwawa, katika viwanja hivi vya Mbimba tumeona vibe kubwa sana la kutishia amani. Vipi, unasemaje kuhusiana na vibe hili kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hii vibe inatokana na mheshimiwa wetu mpendwa Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ya kipekee anavyoweza kufanya mambo makubwa kwa Watanzania.
Unataka kuambia nini Watanzania wanaokutizama kwa muda huu au dunia nzima kwa ujumla?
Nataka niwaambie Watanzania kwamba Mungu atasimama na kufanya aliyo makubwa katika utendaji wake wa kazi na utekelezaji wa miradi. Oktoba tarehe 29 wote tunatakiwa
Vipi Mama Samia ameweza, hakuweza, hajaweza?
Mama Samia anaweza kwa kishindo, hakuna kama mama.
Shukrani, shukrani.